Mnazi Mmoja ni mali ya Watanzania, ni viwanja vya kihistoria. Hatuwezi kunyanyaswa na watu ambao wanadhani kwamba wana pesa wanaweza wakatenda lolote. Chukueni. Baada ya dakika 15 uzio wote uliokuwa Mnazi Mmoja ilikuwa unakutana na watu wana mabati yalibahatika kupata manne, matano. Baadhi ya watu wakasema, oh, serikali itashtakiwa. Akasema hakuna atakayeshtakiwa kwa sababu yeye ametenda kosa ambalo hakuwa na uhalali wa kujenga ukuta Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutakutana mahakamani. Na huyo tajiri hakwenda hata mahakamani, akawa na tangu wakati ule sikumsikia sikia tena, akapotea potea.
Na Balili, kwa sasa tuunganisha na Khalid Gangana katika msafara huu wa marehemu Edward Lowassa kuelekea katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya Watanzania na viongozi mbalimbali kutoa salamu zao za mwisho. Kwako Khalid Gangana.
Asante Maulid, nimekupata vyema. Tumerejea tena na tayari tumeshafika katika ukumbi huu ama viwanja hivi vya Karimjee. Watu ni wengi, watu ni wengi hata kwa nje hapo, lakini vile tayari tukishuhudia maandalizi tayari na gari hilo sasa likiingia hapo katika viwanja hivi, gari likiingia katika viwanja hivi. Ndio mtazamaji wa TBC1, msafara ulianzia katika hospitali ya jeshi ya Lugalo na tayari umeshafika hapa katika viwanja hivi vya Karimjee kwa ajili ya shughuli maalum ya wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam na viongozi mbalimbali pamoja na wakazi ambao wapo karibu na mkoa huu wa Dar es Salaam kuja kujumuika hapa kuaga mwili wa Edward Lowassa, na ukiongozwa hapa na viongozi mbalimbali wa kijeshi, lakini chini ya jeshi la polisi vile vile kuongoza katika usalama barabarani, na tumefika salama kabisa hapa. Ipo familia vile vile na viongozi kadhaa wa serikali kuhakikisha kwamba mwili huu unafika salama hapa. Shada ile la msalaba tayari vikitolewa tayari kabisa kwa ajili ya mwili kusogezwa katika eneo maalum pale kwa ajili ya kuaga ama kuanza shughuli hii ya kuaga mwili huu wa Edward Lowassa. Ndio mtazamaji, ni taratibu tu hapa zikifuatwa kwa ajili ya kushusha mwili huo na kusogeza ama kupeleka katika eneo maalum kabisa ambalo limeandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuaga. Unaona pale maafisa jeshi, wanajeshi hao wakikaa tayari kwa ajili ya kushusha mwili ule. Ndio mtazamaji wa TBC1, sasa familia nayo ikishuka hapo, familia nayo sasa ikishuka kwa ajili ya kusogea katika eneo hilo maalum. Umeona mke wake, mama huyo na watoto hao pamoja na baadhi ya wajukuu wakisogea ama wakifika katika eneo hilo kwa ajili ya kufuata taratibu. Ndio tukuonyeshe kila kitu hapa, tukisogea kwa karibu sasa kwa ajili ya kuona hiki ambacho kinaendelea hapa. Tayari familia ikiwa ime sogea pale ama inatangulia pale, kisha mwili ndio utafuata hapa. Naam, tukisogea kwa karibu kabisa kwa ajili ya kupokea mwili huo. Naona hapa brass band ya jeshi hapa ikiwa tayari imejipanga kwa ajili ya kupokea na taratibu hizo za kijeshi.
Miziki ya maombolezo nayo ikiendelea hapa na baadhi ya wananchi nao sura zao zikiwa na majonzi hapa, kila mmoja na lake la kusema na tafakuri juu ya hiki ambacho kimetokea hapa. Brass band kijipanga hapo kwa ajili ya kusindikiza mwili huo kupeleka katika eneo hilo maalum ambalo limeandaliwa kuweka mwili huo na baadaye shughuli zikianza hapa za kuaga. Naambiwa viongozi kuongoza zoezi hilo la wananchi hawa wa Edward Lowassa. Ndiyo mtazamaji wa TBC1, mimi ni Khalid Gangana na sasa nijiunge na mwenzangu ambaye yupo hapa ama ameshafika hapa mapema, Esero Mafuru, ambaye tutakuwa naye katika matangazo haya ya moja kwa moja hapa katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam.
Naam, asante sana studio Mikocheni, Dar es Salaam. Shukrani pia kwa Khalid Gangana ambaye amekuwa ameusindikiza mwili wa marehemu Edward Lowassa tangu hospitali ya Lugalo, na sasa matangazo haya ni Ilala, Dar es Salaam, ni viwanja vya Karimjee, na shughuli inakuja kufanyika hapa kwa wakazi wa Dar es Salaam, wa Tanzania wote ambao wametoka pahala pahala na hata wale walioko nje ya mipaka waliofika katika viwanja hivi. Shughuli ni moja, kuuaga mwili wa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam na viongozi mbalimbali pamoja na wakazi ambao wapo karibu na mkoa huu wa Dar es Salaam kuja kujumuika hapa kuaga mwili wa Edward Lowassa, na ukiongozwa hapa na viongozi mbalimbali wa kijeshi, lakini chini ya jeshi la polisi vile vile kuongoza katika usalama barabarani, na tumefika salama kabisa hapa. Ipo familia vile vile na viongozi kadhaa wa serikali kuhakikisha kwamba mwili huo unafika salama hapa. Shada ile la msalaba tayari vikitolewa tayari kabisa kwa ajili ya mwili kusogezwa katika eneo maalum pale kwa ajili ya kuaga ama kuanza shughuli hii ya kuaga mwili huu wa Edward Lowassa. Ndio mtazamaji, ni taratibu tu hapa zikifuatwa kwa ajili ya kushusha mwili huo na kusogeza ama kupeleka katika eneo maalum kabisa ambalo limeandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuaga. Unaona pale maafisa jeshi, wanajeshi hao wakikaa tayari kwa ajili ya kushusha mwili ule. Ndio mtazamaji wa TBC1, sasa familia nayo ikishuka hapo, familia nayo sasa ikishuka kwa ajili ya kusogea katika eneo hilo maalum. Umeona mke wake, mama huyo na watoto hao pamoja na baadhi ya wajukuu wakisogea ama wakifika katika eneo hilo kwa ajili ya kufuata taratibu. Ndio tukuonyeshe kila kitu hapa, tukisogea kwa karibu sasa kwa ajili ya kuona hiki ambacho kinaendelea hapa. Tayari familia ikiwa ime sogea pale ama inatangulia pale, kisha mwili ndio utafata hapa.